Shakubali mtwae gomarengu hiro.
Wazazi baba Ndune na mama Lauzi waridhia, wamewapa radhi zao mkaishi kwa upendo. Kaka Isaac Wisdom Charles, Oscar Tifa naye Katis, dada Vivian Liz.
Haya, sawa, wachungaji wanakuja. Basi praise and worship, tupeni nyimbo wachungaji wanapoingia. Haya, tuingie alafu tuweze kukaribisha. Haya basi tunaharakisha tu. Mnapiga hatua hatua. Mna machi mkisonga. Mnafanya haraka. Vijana wetu, watoto wetu ndio hao. Wanapendeza. Wanapendeza vijana wetu, wasimamizi wetu. Haya basi, wacha tuwapongeze kwa wapi vigelegele? Harusi tunayo ama hatuna? Vigelegele, vigelegele. Tunaona hapo bibi harusi mdogo. Haya. Bado hao ni haya, chukua nafasi zenu. Mpishe wengine, chukua nafasi zenu. Haya, bado msafara huko unaendelea. Haya, ndio hao wengine wanakuja, wanapendeza. Vigelegele, vigelegele. Haya, bwana harusi tafadhali, tunamuomba bwana harusi. Bwana harusi, zamu ni yako sasa. Bwana harusi, haya, zamu ni yako sasa. Tunaomba basi mfanye haraka tafadhali. Wetu Bonzi mwenyewe Manuel.
Nimekuchagua wewe,
Haya, hatua basi mnafanya haraka haraka tafadhali.
mume wangu, baba ya watoto wangu.
Kupewa nawe majaliwa, kukuoa ni baraka. Mshikaji wangu wa maisha, oh baby I love you.
And for you, ninabadili mienendo yangu Baba.
Baby for you, ninakimbia ujana mama.
Haya, tunawasubiri. Bwana harusi ndio huyo msafara wake. Tayari wanaingia kwa madaha. Haya basi, hatua mpige hatua mbele tafadhali.
Jenge boma nawe, zae watoto nawe, niwalee pamoja nawe, niziki pamoja nawe, chaguo la moyo.
The way you laugh, the way you talk, the way you walk, baby, you're the one for me.
Haya basi, wasimamizi pigeni vigelegele. Nataka nisikie vigelegele vya wasimamizi.
Ninaukimbia ujana wangu, jenge boma nawe, zae watoto
Haya basi, pigeni hatua, tayari tumeona basi. Pigeni hatua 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 haraka haraka. Pigeni hatua mbele. Pigeni hatua mbele haraka haraka. Wasimamizi wetu ndio hao.
Shukrani sana. Haya, tunashukuru sana. Padri Tonzi tayari ameweza kuingia. Mnaweza mkachukua nafasi zenu. Asanteni sana basi. Bibi harusi tunahitaji. Haya, ni zamu sasa ya bibi harusi. Bibi harusi wetu. Bibi harusi sasa ni wakati wa bibi harusi. Haya, tufanye haraka haraka tafadhali. Tumachi haraka haraka. Matron, harakisha msafara wako. Haya, haya, haya. Haya, mharusi ama bibi harusi msafara wake ndio hao. Tunaona hao watoto wanamachi. Tuwapongeze kwa vigelegele jameni. Vigelegele. Haya, tunaomba hiyo. Wale wengine nao wajipange tayari hapo, waweze kuingia. Hakuna kupoteza wakati. Wale wengine tayari kwa mlango. Kama wimbo ni huu, mnachanganya tu, mnakuja haraka haraka ili tuweze kutoka kwa wakati. Tutoke kwa wakati, tusilaumu ibada imechelewa, lakini ili hali sisi wenyewe ndio tunajichelewesha. Sisi tumepanga ishe mapema, lakini nyinyi wenyewe ndio tunaichelewesha. Haya, ndio hao basi. Haraka haraka tafadhali.
Ameingia mitini.
Alafu wakati bibi harusi anapoingia tafadhali, tutasimama sote. Tutasimama sote yule bibi harusi atakapo. Haya, naomba pia bibi harusi aweze kusonga songa karibu, bibi harusi asonge karibu. Haya, asonge karibu. Harusi tunayo ama hatuna? Asanteni sana Maids and Pretty Boys. Haya, bibi harusi ni wewe, zamu yako tafadhali. Asanteni sana Maids and Pretty Boys kwa kazi nzuri. Ni zamu sasa ya bibi harusi wetu wa siku hii ya leo, ambaye basi kwa kweli leo ni wimbo mzuri sana. Haya, zamu yako sasa bibi harusi, siku ni yako dadangu. Haya, ifurahie, ushangilie. Haya.
Ni rehema zako tu Baba, nimetambua ni huruma zako tu Baba.
Kwa ajili ya harusi nzuri.
Nimekuja na neno moja,
Dadangu, siku yako, tunashukuru.
Nimekuja kwa shukurani Baba, asante. Mungu umenisaidia, asante. Mimi nasema asante. Baba, naimba asante. Ni wewe.
Haya, asante. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya harusi nzuri.
Nimekuja na neno moja,
Dadangu, siku yako, tunashukuru.
Nimekuja kwa shukurani Baba, asante. Sina kingine mimi Baba, asante.
Haya, asante sana. Asante sana dadangu. Mwenyezi Mungu amefanikisha siku ambayo ameifanya. Tushangilie. Asanteni sana. Dadangu Britney Zesa Ndune, Mwenyezi Mungu ameijalia siku yako hii pamoja na Emmanuel Gonzi Mwinga.
Baba umepigana.
Siku yenu leo ni siku yenu. Haya, tuwapongeze kwa makofi tu, makofi, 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 makofi. Haya, asanteni.
Oh, bila wewe ni nani
Tuweze kuchukua nafasi zetu basi. Tuweze kuchukua nafasi zetu.
Baba, bila wewe
Asanteni sana, asanteni, asanteni.
Oh, bila wewe
Wacha basi tuweze kuendelea katika hatua nyingine. Funga mitambo, asanteni basi kwa ajili ya nafasi hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo mwana wa Mungu, hakika tunakushukuru, maana Bwana wewe Jehova Nisi umeweza kutenda. Na sasa hakika Bwana, tutakapoenda kuanza ibada hii Bwana ya kumuunganisha Emmanuel pamoja na Britney, tunaomba kibali na nguvu za Roho Mtakatifu Bwana zikawe pamoja nasi Jehova Nisi katika harusi hii ama katika ibada hii ya harusi. Jehova Nisi, wewe umetufunza katika neno lako katika Yohana Mtakatifu pale 2 kwamba Yesu Kristo alialikwa katika harusi kule Kana ya Galilaya. Na mahali hapa tunaomba asubuhi ya leo kwamba uwepo wa Roho Mtakatifu ukawe pamoja nasi katika harusi hii, ili Bwana hakika tukapate na hata kuona kibali kutoka mikononi mwako. Nenda kwa Bwana ukatuongoze katika kila sehemu, katika kila jambo utakaloliendea. Tunaomba Kristo Baba, tumeomba pamoja na kushukuru. Mtu aseme amen. Sema amen. Basi.
Basi wale walio na vitabu vyetu Ya sala kubwa ni ukurasa wa 332. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika hapa machoni kwa Mwenyezi Mungu ili tuweze kushuhudia na kuungamanisha katika ndoa Emmanuel na Bridget na kuwaombea baraka za Mungu ziwe juu yao sasa na miaka ijayo. Basi ndoa ni kipawa kutoka kwa Mungu na ni njia ya kupata neema. Mungu mwenyewe aliamuru ndoa ifanyike katika bustani ya Eden, na aliwaumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, na aliwaungamanisha pamoja na maisha yao yote kwa mwenzake katika upendo, na kwa kufanya hivyo inatupatia kielelezo cha uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Basi katika ndoa, mume na mke kila mmoja ni mali ya mwenzake, na wanajiaminisha kila mmoja kwa mwenzake kwa kiapo cha uaminifu, kupendana na kuheshimiana. Yawapasa basi wafarijiane na kutimiziana mahitaji ya kila mmoja, mahitaji ya hisia na mwili. Ndoa hutoa nafasi ya kudhihirisha upendo halisi kati ya mume na mke. Bridget wamekuja hasa, wamekuja sasa ili waungamanishwe. Basi nataka kuwauliza nyinyi nyote ambaye mko hapa, ambaye mmehudhuria harusi hii, kama kuna mtu yoyote ambaye ana zuio la haki Emmanuel na Bridget wasiungamanishwe katika ndoa takatifu, asimame na aseme. Kuna mtu yoyote ana zuio la haki? Yuko? Basi kama hakuna, unyamaze hadi kufa kwako. Unyamaze hadi kufa kwako. Haya basi, nazungumza na nyinyi Emmanuel na Bridget. Emmanuel na Bridget, hapa mnakaribia kupeana viapo vya ndoa, na kama ambavyo mmesikia, ndoa ni jambo tukufu na si jambo la kufanyiwa mzaha. Hivyo basi, ninawaamuru mbele ya uso wa Mungu ambaye ni hakimu wa watu wote, na mbele yake yeye ambaye hakuna jambo linaweza kufichika, kwamba kati yenu nyinyi wawili, kama mmoja wenu anazuiwa au sababu yoyote ya kuwazuia msiungamanishwe kwa halali katika ndoa, aseme sasa. Kwani jueni hakika ya kwamba wote walioungana kwa jinsi isivyoamriwa na neno la Mungu hawajaungamanishwa na Mungu, wala ndoa yao si halali. Haya, Emmanuel.
Mimi Emmanuel Gonzi Mwinga natamka kwamba sijui sababu yoyote ya kunizuia mimi na Britney Mbesa Ndune tusifunganishwe katika ndoa takatifu.
Nilitarajia nisikie vigelegele. Haya, tumsikize Bridget kama yeye ana zuio. Si Emmanuel amesema hana. Na basi tumuone msichana huyu kama yeye ana zuio.
Mimi Britney Mbetsa Ndune natamka kwamba sijui sababu yoyote ya kunizuia mimi na Emmanuel Gonzi Mwinga tusiunganishwe katika ndoa takatifu.
Haya basi, tumewasikia. Hakuna mtu alilala akaota akaona asiungamanishwe. Wote wamesema hawana zuio. Basi.
Sasa kabla tujaendelea, namuomba Emmanuel uangalie kama ulibadilishiwa ukawekewa mtu mwingine ambaye sio Bridget. Hebu tazama kwanza utuambie ni yeye ama si yeye. Songea karibu. Haya, hebu thibitisha ni yeye ama ulipewa mwingine. Haya, Emmanuel, ni yeye ama si yeye?
Ni yeye.
Una uhakika? Amesema ni yeye? Basi kama ni yeye, unisikize. Emmanuel, utamchukua Bridget kuwa mke wako na muungamanishwe kwa kiapo cha ndoa. Utampenda, utamtunza, utamfariji na kumlinda, na ukiachana na wengine wote utakuwa mwaminifu kwa Bridget madamu wote mnaishi.
Ndivyo nitakavyofanya.
Utampenda, utamtunza, utamfariji, utamtii na kumlinda, na ukiachana na wengine wote utakuwa mwaminifu kwa Emmanuel madamu wote mnaishi.
Ndivyo nitakavyofanya.
Umeyasikia hayo maneno? Ndivyo atakavyofanya. Basi watu hao wawili hawakujileta duniani, si kuna watu waliwaleta? Yes, na ndio hao wanaowapeana. Sasa ni nani amtoae mwanaume huyu aweze kumuoa mwanamke huyu? Ni nani? Nani? Wako wapi hao? Na nani atoae Bridget aweze kumuoa mwanaume huyu? Wako wapi wazazi? Wazazi wa mshike mkono, shika mkono mwanaume huyu. Nyote mshike mkono wa kulia. Haya, mumeona haya? Mumeyaona? Wenye mziki tafadhali. Basi sasa hii ni ishara tosha. Hebu tumsikize mamake Emmanuel, manake hapo ndipo shida iko kubwa kabisa.
Mimi mamake Emmanuel Gonzi Mwinga nimempeana kwa msichana Bridget Mbesa Ndune awe mume wake wa halali.
Aha, good. Haya, hapa kuna mwanaume mmoja, wacha tusikie kama amemwachilia Bridget.
Mimi Lemi Mwinga Saha, baba wa Britney Mbetsa Ndune, ampeana mbele za Mungu Britney Mbetsa Ndune aolewe na Emmanuel Gonzi Mwinga, waishi maisha ya baraka na neema hadi kifo kiwatenganishe.
Mimi Julius Mwinga Gonzi nimempeana mtoto wangu Emmanuel Gonzi Mwinga kwa bibi harusi mama yangu Britney Mbesa Ndune awe mke wake wa halali.
Emily Mwinga, nimempeana Britney kwa mume wake Emmanuel Gonzi awe mume wake wa halali.
Inamaanisha kwamba Mama Emmanuel, pahali vile ulikuwa ukimpikia tangu ulipomleta dunia hii, kuanzia sasa uvunje sahani zake zote. Na Baba Bridget, kuanzia sasa uvunje vitanda vyote, hana kitanda huko. Tunaelewana? Naona vile anastuka, hana kitanda huko. Asije akwambie ninataka, mwambie huku nilikupeana, rudi kwa mume wako. Unasikia Bridget, kitanda hauna huko, unless ulale kwa kiti utakuwa. Haya, tuwapigie wazazi makofi wanapoenda kukaa.
Mimi Emmanuel Gonzi Mwinga na kutoa wewe Britney Mbesa Ndune kuwa mke wangu, niwe nawe tangu hivi leo na baadaye, kwa mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha. Kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Mimi Britney Mbetsa Ndune na kutoa wewe Emmanuel Gonzi Mwinga kuwa mume wangu wa ndoa, kuwa tangu hivi leo, katika mema na katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi na kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapokutenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Nani ako na pete? Pete zina nani? Pete ziko wapi? Pete, pete. Siku yake ifike na tumfanyie harusi kubwa kabisa, aweze kupata mume wa kumpenda na kuishi na yeye. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumpigie bibi harusi huyu mtarajiwa makofi. Hiyo haijatosha. Pete hizi ziwe ukumbusho wa viapo vilivyotolewa leo na Emmanuel na Bridget. Wamethibitisha yamini yao kwa kila mmoja. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba. Amen.
Mimi Emmanuel Gonzi Mwinga nakupatia pete hii kama alama ya kufunga ndoa na wewe, na kwa msaada wa Mungu nitakupenda na kukuheshimu na kukushirikisha yote niliyo nayo Na nitakayopata baadaye katika siku zote za maisha yangu. Kwa jina la Baba na la Mwana, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mimi Britney Mbetsa Ndune nakupatia pete hii kama alama ya kufunga ndoa na wewe, na kwa msaada wa Mungu nitakupenda na kukuheshimu na kushirikisha yote niliyo nayo na yote nitakayopata baadaye, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi sikizeni, kwa sababu Emmanuel na Bridget wamekiri wao wenyewe na wamepeana yamini wao wenyewe kwa kushikana mikono na kuvalishana pete mbele yenu na mbele ya uso wa Mungu, na watangaza kuwa mume na mke kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Na wale walioungamanishwa na Mungu, mtu yote asiwatenganishe. E Mungu muumbaji wa ndoa, aungamanishe mioyo yao ili wawe mwili mmoja. Harusi tunayo hapa hatuna? Haya basi, nisikizeni basi. Wapenzi katika Bwana, Emmanuel na Bridget wanaanza maisha mapya kwa kuwa pamoja katika ndoa. Hawa wawili wanahitaji upendo wetu, msaada wa kutiwa moyo watakapokuwa wakijibidisha kuhifadhi heshima ya ndoa yao. Sasa ninawauliza, je, mnaahidi kuwa mtafanya bidii kuwasaidia ili kuishi katika ahadi za ndoa yao? Tunasema ndio, tutawasaidia. Tuseme ndio, ndio.
Tunaomba uibariki ndoa yetu, e Bwana, na utujalie miaka ya furaha na utuwezeshe kufika kwenye dhifa ya harusi ya Mwana Kondoo, kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Upendo na msamaha viwe nguzo katika ndoa yenu. Muwe wa Kristo hai na kushiriki kazi za kanisa. Mungu abariki kazi za mikono yenu. Mungu abariki mifugo wenu. Ajalie mashamba yenu yatoe mazao mengi. Bwana Yesu Kristo awe kiongozi wa nyumba yenu.
Maisha bora katika ulimwengu huu na hatimaye mshiriki uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama tulivyofundishwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunaweza kuomba.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, lakini tuokoe na ule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu sasa na milele. Amen. Maharusi wanapoenda tuwapigie vigelegele wanapoenda.